Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kumshusha kichambo mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni kutokana na siku ya jana bana Mange Kimambi kutoboa siri juu ya huu muonekano ambao ameposti bidada Zuchu kwa kuvujisha video pamoja na picha ambazo zikimuonesha kwamba ameongeza shepu na kutoka umbo ambalo kiukweli watu wengi wamekuwa wakilizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba aendana na mzee mzima Diamond kutokana na umbo alikuwa nalo, kwa maana kwamba hana shepu na kwenda kwenye umbo la samaki mpaka kuonekana kwamba ana shepu ambayo kiukweli imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, na watu kuzungumza mambo mengi kusema kwamba kweli Zuchu anampenda mzee mzima Diamond mpaka kufikia hatua kwenda kujibadilisha muonekano sio kitu ambacho cha kawaida, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba haya masuala ya kufanya upasuaji bana yamekuwa na madhara mengi sana hapo baadaye, kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakipata kansa, lakini pia wamekuwa wakisumbuliwa sana na vidhazi kwa sababu ya haya masajali ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa Zuchu ameamua kuyafumbia macho hayo yote kuonekana kwamba kwa sababu mashabiki wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kwamba aendane na Diamond, basi aliona kwamba ni heri aende kutengeneza shepu ili watu wazungumze sasa kile ambacho kinaendelea baada ya shepu yake ambayo ameitengeneza hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, mpaka kufikia hatua bidada Mange Kimambi kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kusema kwamba Zuchu bana anajisumbua tu kwa mzee Diamond, kwa mwanaume gani sasa mpaka kufikia hatua kwenda kujibadilisha shepu? Kama ni kweli Zuchu amebadilisha shepu, kama hizi sio editing wala sio vigodoro ambavyo amevaa, basi kweli ni kwamba Zuchu akili yake ni mbovu, kwa sababu Diamond ni mwanaume wa wanawake wengi. Sasa kama ameamua kufanya hivyo, lengo na nia kwa kuhisi Diamond labda atamtaka yeye, kweli ni kwamba Diamond hawezi kuendelea na Zuchu kwa sababu Diamond bana sio mwanaume ambao anapenda wanawake ambao wanatengeneza muonekano, kwa sababu hata mwenyewe Zuchu alishawahi kuzungumza kusema kwamba yeye bana Diamond amempendea ile natural kwa nao na wala sio swala zima la kutengeneza shape. Sasa kwa nini ameamua kwenda kujibadilisha muonekano kama ni kweli? Lakini kwa sababu watu wengi wamesema kwamba huenda kwa labda mwanadada Zuchu amefanya tu editing ya hii picha pamoja na hizi video kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anaweza kawa labda amevaa vigodoro ili kutengeneza attention kwa mashabiki zake ili waweze kuzungumzia huu muonekano kwa labda ana wazo la kwenda kutengeneza shape. Sasa ameamua kufanya hivi ili kuwasikiliza mashabiki zake watakuzungumza nini endapo kama wakimuona ana muonekano tofauti. Sasa kwa haya maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiyazungumza, kama ni kweli Zuchu ametengeneza shape, basi kiukweli amemkosea sana Mungu wake, lakini pia amemkosea mama yake mzazi, lakini vile vile amekosea mashabiki zake, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kumbadilishia shape, kwa sababu Diamond ni mwanaume wa wanawake wengi. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi kumshusha kichambo mwanadada Zuchu kama ni kweli ametengeneza hii shape. Kama ni edit basi kama ana hilo wazo aache kabisa, kwa sababu shape kwa mwanadada Zuchu haimfai. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana tokea siku ya juzi jana mpaka leo, baada ya Zuchu bana kuposti picha pamoja na video clip ambazo zikimuonesha ana muonekano wa shape la umbo ya samaki bana, kitu ambacho bado kinaleta mtafaruku kwenye mitandao hiyo ya kijamii bana. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bidada Zuchu bana ameamua kumtolea uvivu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Mange Kimambi imekuwa kama vile akimchalua sana mwanadada Zuchu tokea post hizi video pamoja na picha zikimuonesha na huu muonekano ambao ametoka kwenye ule muonekano ambao usiofaa na kuja kwenye huu muonekano wa umbo la samaki ambalo watu wengi wamesema kwamba ndilo ambalo linaendana na mzee wa Diamond. Zuchu amezungumza kusema kwamba unikome kwa sababu maisha yako wewe mwenyewe yamekuwa yakikushinda. Mbona wewe ndoa yako na mzungu imekufa? Kwa nini usifuatilie mambo yako kuendelea kufuatilia mambo yangu kila siku? Kiukweli nimechoshwa na wewe. Kama ni maisha ni ya kwangu na kama umbo na kama mwili ni wa kwangu. Sasa nimeamua kubadilisha umbo langu mimi, wewe linakuhusu nini? Kwa nini usiishi na maisha yako? Kwa nini umekuwa kila siku ukizungumza vitu kuhusiana na mimi? Maisha yangu yatabaki kuwa yangu siku zote, na ndio maana nimeamua kufanya haya ambayo nimeamua kuyafanya. Hata kama ni editing, hata kama nimevaa vigodoro na hata kama nimebadilisha shape, kweli wewe haikuhusu. Maisha yangu yabaki kuwa yangu na wewe uendelee kuwa na maisha yako. Kweli ni kwamba nimechoka na maneno ambayo amekuwa akinizungumzia kila siku. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Zuchu kwenye moja ya post ambazo amezipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimchalua mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba Mange Kimambi sasa amekuwa akitafuta trending kwa mtandao wa kijamii ili aweze kurudi, kwa sababu kipindi fulani hivi alipotelewa na akaunti yake Instagram, nayo pia mpaka hivi sasa bado haijarudi. Kwa hiyo amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuwazungumzia wasanii ili waweze kurudi kwa mitandao ya kijamii. Kwa swala ambalo amelifanya Zuchu bana ni swala personal, kwa maana kwamba mwili ni wa kwake na maisha ni wa kwake. So zima la yeye kubadilisha muonekano ni swala la kwake yeye binafsi na wala sio la watu wote. Ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki pia wamemtetea sana mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kimeonekana kwa upande wake na kusema kwamba Kwamba kweli bwana, swala la usanii lakini pia swala la umaarufu ni mzigo wa miiba, kwa sababu kila mtu anakuwa akikuzungumza kwa kila ambacho umekuwa ukifanya. Wewe unaweza kuona umefanya kitu sahihi, lakini watu wanakuwa wakikizungumza kwa namna ambavyo wao wameona, kwa maana kwamba msanii ni kioo cha jamii bwana, kitu ambacho watu wamemshauri Zuchu asisikilize maneno ya watu, aendelee kuwa na maisha yake, kwa maana kwamba swala la maisha yake ni swala lake binafsi, swala la kujaribu, swala la kujibadilisha muonekano ni swala personal kwa upande wake, na wala asiwe mtu wa kusikiliza hawa watu wanazungumza kitu gani. Kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kumshauri bidada Zuchu juu haya ambayo inaendelea kumtokea kijamii baada ya Zuchu bana kumshushia kichambo bidada Mange Kimambi baada ya kumzungumzia vibaya kumtokea kijamii kutokana na huu muonekano ambao amebadilisha hivi sasa, kisa mzee mzima Diamondplatnumz bana. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bidada Zuchu bana kubadilisha muonekano wake kutoka kwenye ule muonekano usiofaa kwa watu kumzungumzia vibaya kwamba aendani na Diamond mpaka kufikia hatua kubadilisha muonekano kuwa na umbo la samaki ambalo limeonekana kwamba lina mvuto na watu kusema kwamba sasa huo ndio muonekano ambao Diamond amekuwa akiutaka. Lakini Diamond akija kukuacha inatakiwa umfanyie kitu kibaya, kwa sababu umeamua kufanya hayo bila kujali madhara, bila kujali chochote kile, umeamua kufanya surgery, basi Diamond inatakiwa akupende kweli kweli, kwa sababu imeonekana kwamba wewe ni mwanamke sahihi kwake kwa ajili ya huo muonekano ambao umeuonesha mpaka hivi sasa. Lakini kwa upande wa mzee mzima Diamond sio Wasafi, mpaka hivi sasa hakuna chochote ambacho amekizungumza juu ya bidada Zuchu. Sasa watu wengi bado hawaelewi kwamba kama ni kweli Zuchu ameamua kubadilisha muonekano au ni edit au ameamua kuvaa vigodoro. Watu wengi wamekaa kumsubiri Zuchu arudi Tanzania, maana mpaka hivi sasa bana Zuchu bado yuko huko Dubai anaendelea kulabata. Akirudi Tanzania watu wataona sasa kama ni kweli ana huo muonekano wa hii shape ya umbo la samaki au ameedit tu hizo picha ili kusikiliza mashabiki zake atazungumza kitu gani, labda ndo ana wazo la kwenda kubadilisha muonekano wake bidada Zuchu, sababu hata kipindi fulani hivi alishawahi kumzungumzia Diamond kusema kwamba anamuomba hela Diamond ili aende kufanya surgery, na alimuuliza Diamond ya kwamba yuko tayari yeye kwenda kufanya surgery. Diamond alimjibu ya kwamba atampa hela lakini hataweza kwenda hospitali huko ambapo atakapoenda kufanya surgery bidada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend mpaka hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya Zuchu bana kubadilisha muonekano na baadhi ya watu mbalimbali kuzungumza vibaya, mpaka kufikia hatua bidada Mange Kimambi kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ana matatizo ya akili kidogo, kwa sababu Diamond sio mwanaume akaenda kumbadilishia muonekano, kwa sababu Diamond ni mwanaume wa wanawake wengi. Sasa kama amebadilisha muonekano kwa ajili ya Diamond, je, Diamond akija kumwacha itakuwaje? Ni kitu ambacho bado kinaendelea kuleta vuta ni kuvute na sintofahamu kwa mitandao ya kijamii baada ya bidada Zuchu kubadilisha huu muonekano. Nadhani kwamba hiki kitendo cha bidada Zuchu kubadilisha muonekano kwa ajili ya mzee mzima Diamond katika swala zima la upendo, nadhani kwamba ni kweli Diamond ataendelea kumpenda mwanadada Zuchu, na kweli unaamini kwamba mwanadada Zuchu ameamua kubadilisha muonekano, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Zuchu huenda ikawa labda ameedit picha au labda amevaa vigodoro ili viweze kuchonga umbo lake kwa sababu ya kwamba ana uwezo wa kwamba sasa hivi ana wazo la kwenda kutengeneza hiyo shape. Unaungana na watu wa design gani? Unaungana na wale ambao wanaamini hivyo au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Zuchu anatafuta trending kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini, tutapatana na video ya hope enjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kale ambao kuna trend hapa Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.